Matukio ya uhalifu ukiwemo uchomaji wa moto yaliyokuwa yakiendelea katika hifadhi ya mazingira asilia ya Magamba katika mkoa wa Tanga yamepungua kwa asilimia kubwa kutokana na ushirikishwaji wa wananchi wanaoishi kando kando na hifadhi hiyo. Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Lushoto huko mkoani Tanga.
Kijiji cha Nywelo kilichopo wilayani Lushoto ni miongoni mwa vijiji vinavyozunguka hifadhi hiyo, ambao baadhi yao kupitia kikundi wanatekeleza mradi wa ufugaji wa nyuki kwa njia ya kisasa, mradi ambao wanasema licha ya kuwaondoa kwenye utegemezi wa uvunaji wa rasilimali za misitu, lakini pia umewafanya kuwa walinzi wakuu wa hifadhi hiyo.
Kwa sababu tuko kwenye eneo la hifadhi, basi ni pamoja na kutunza mazingira yote ya msitu wa hifadhi. Si mizinga peke yake tu, lakini pia tunapokuta wahalifu lazima tunawadhibiti. Na kuanzia hapo ni kwamba hata ule uhalifu uliokithiri umepungua katika eneo hili.
Tuna matarajio mengi sana kikundi kama kina mama. Tutakapovuna asali hii tutapata pesa na kujiendeleza, kutunza familia zetu, kusomesha watoto wetu na kuendelea kuongeza mizinga mingine zaidi ili tuweze kwenda juu.
Ushirikishwaji huu wa jamii kwenye suala la uhifadhi umeelekezwa pia kwa watoto wa shule kwa lengo la kuandaa kufahamu umuhimu wa utunzaji wa mazingira ya asili, ambapo wanafunzi wa shule ya msingi Mkuzi wamejengewa uwezo wa kuanzisha vitalu vya miche ya miti.
Kwa miti inatupatia mbao, natupatia hewa safi, na tumepewa miti tukapanda nyumbani. Na nyumbani tunaitunza vizuri miti.
Hii miti ikiwa imepandwa huwa inatuletea hewa safi, alafu pia ikiwa mikubwa ikiuzwa huwa tunapata kipato.
Dhana hii ya ushirikishwaji wa jamii kwenye uhifadhi wa mazingira asilia inatekelezwa na Mfuko wa Uhifadhi wa Milima ya Tao la Mashariki EAMCEF kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Lushoto.
Tunaamini kwamba ukiwafundisha watoto kuhusiana na mambo ya uhifadhi, elimu inasambaa. Tukumbuke kwamba hiki ndio kizazi ambacho kinakuwa kwa sasa. Kwa hiyo tusipoanza kuwajenga kuanzia kwenye level hii ya chini, hatutakuwa na wahifadhi wazuri huko mbeleni huko tunakokwenda. Kwa hiyo ili kuweka mazingira yetu salama, tunawafundisha watoto na watoto wanaenda majumbani vile vile, elimu inaenda hadi majumbani.
Kwa kuwaelimisha watoto maana ya uhifadhi, hii yenyewe ni endelevu, hata kama mfuko kuondoka na hizi doria shirikishi wanachofanya na wananchi kuzuia kuungua kwa misitu.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule hii ya msingi Mkuzi iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga, Mwanaidi Mkwizu, ITV.